Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umejiunga nasi, na kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, hakikisha umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii. Ukiangalia vizuri kuna button ambayo ipo chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe, hakikisha unaigusa mara moja tu ili uweze kujiunga nasi kwa habari na taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Bana, hii leo tumeshuhudia mchezo mmoja wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wakipepetana na JKT Tanzania katika uwanja wa Uhuru, na matokeo ya mchezo huo ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamekubali kipigo cha bao 1-0 kutokea kwa JKT Tanzania. Bana, mara baada ya mchezo huo wa leo, msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara upo kama ifuatavyo. Wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kusalia katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na jumla ya alama 50. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 20. Nafasi ya pili inashikiliwa na Azam FC ambao wapo katika nafasi hiyo ya pili wakiwa na jumla ya alama 38. Hii ni mara baada ya kushuka dimbani mara 19. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Young African ambao wapo katika nafasi hiyo ya tatu wakiwa na jumla ya alama 34. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 17. Nafasi ya nne inashikiliwa na Kagera Sugar ambao na jumla ya alama 33. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 19. Nafasi ya tano inashikiliwa na Namungo FC ambao wana jumla ya alama 32. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 18. Nafasi ya sita inashikiliwa na Coastal Union ambao wapo katika nafasi hiyo ya sita kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na jumla ya alama 31. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 19. Nafasi ya saba inashikiliwa na Polisi Tanzania ambao wana jumla ya alama 30. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 19. Nafasi ya nane inashikiliwa na JKT Tanzania ambao wana jumla ya alama 30. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 20. Nafasi ya tisa inashikiliwa na Ruvu Shooting ambao wana jumla ya alama 26. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 19. Lipuli FC wapo katika nafasi ya 10 wakiwa na jumla ya alama 25. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 19. Tanzania Prison wanashikilia nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na jumla ya alama 25. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 19. Biashara United wapo katika nafasi ya 12 wakiwa na jumla ya alama 24. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 19. Nafasi ya 13 inashikiliwa na Mtibwa Sugar ambao wana jumla ya alama 23. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 19. Alliance FC wapo katika nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania wakiwa na jumla ya alama 21. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 19. KMC FC wanashikilia nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa na jumla ya alama 20. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 19. Nafasi ya 16 inashikiliwa na Mbao FC ambao wana jumla ya alama 18 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi 19. Nafasi ya 17 inashikiliwa na Mwadui FC ambao wana jumla ya alama 17 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi 18. Na nafasi ya 18 inashikiliwa na Ndanda FC ambao wana jumla ya alama 15. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 19. Nafasi ya 19 inashikiliwa na Mbeya City ambao wana jumla ya alama 14. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 19. Na nafasi ya 20 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara inashikiliwa na Singida United ambao wapo mwishoni kabisa mwa msimamo huu wakiwa na jumla ya alama 10. Hii ni mara baada ya kushuka dimbani mara 19. Huo ndo msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya hii leo mchezo mmoja wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao umepigwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam kumalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kukubali kupoteza alama 3 dhidi ya JKT Tanzania. Ebana, una maoni gani kuhusiana na msimamo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara na mwenendo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu? Niachie maoni yako katika sehemu ya comment kuhusiana na taarifa hii, lakini hakikisha tu umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe.